Miongoni mwa wachezaji ambao wameingia moja kwa moja kwenye mioyo ya wanayanga bila kukosea na kupepesa macho ni MAXI NZENGELI ambaye ubora wake ndani ya uwanja umeweza kuwavutia walio wengi sana na kuamini kwamba huyu ni starman mpya ndani ya klabu hiyo. Nikumbushe tu wakati Max anasajiliwa hakuwa akiimbwa sana na baadhi ya vyombo vya habari, lakini pia hata na mashabiki wenyewe, kwa sababu walikuwa hawajawahi kumuona ndani ya uwanja namna ambavyo ana perform. Ukizingatia sisi wa Tanzania hatuna utaratibu na wa kufuatilia ligi mbalimbali za ndani ya Afrika. Ukiacha ligi yetu, ukiacha CAF Champions League na mashindano mengine makubwa ndani ya Afrika, basi tumekuwa na utaratibu wa kufuatilia sana ligi mbalimbali barani Ulaya, jambo ambalo linatufanya tukose kujua wachezaji kiundani wale ambao wanasajiliwa na vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Sasa Maxi ameonyesha ubora mkubwa sana na mashabiki wamemuelewa sana, ila yeye naye ana ujumbe kwenda kwa mashabiki. Anasema kwamba mashabiki wanapaswa kuisapoti klabu yao kwenye nyakati zote muhimu, na hata pale ambapo timu itakapokuwa haifanyi vizuri wanapaswa waisapoti pia. Lakini jambo kubwa ni kwamba wewe wanajitokeza kwa wingi hasa kwenye michuano ya kimataifa ili kuweza kuipa hamasa klabu hiyo. Na amesema kwamba msimu huu atahakikisha kwamba anapeleka klabu hiyo mbali sana kwa mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League na pengine hatua fainali kama ya kombe la shirikisho, ila anaamini ya kwamba kwa nguvu ya mashabiki hayo yote yatawezekana na atahakikisha kwamba wanatetea taji lao la ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine tena ndani ya nchi ya Tanzania ili kuhakikisha inaweza kuipa Yanga historia nyingine ya kuendelea kuwa timu inaongoza kwa makombe nchini Tanzania. Maoni yako na kwenye comment section, lakini kumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza.